Unajua, nataka utambue ya kuwa fadhila za Ahlul Bait na matukufu yao yanashinda fadhila na matukufu ya maswahaba wengine wa Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, kwa sababu kuna mambo ambayo Ahlul Bait alayhi salatu wassalam wameshirikiana na maswahaba, lakini kuna mambo mengine yalishuka kwa ajili yao tu. Lakini sio rahisi kufahamu na kutambua kama utakuwa kazi yako ni kuitafsiri Qur'ani kupitia hisia zako na akili zako au kupitia Kiarabu ulichojifundisha siku mbili tatu. Naam, Qur'ani imeshuka kwa lugha ya Kiarabu, lakini ni mara ngapi Waarabu walishindwa kujua tafsiri na maana ya baadhi ya aya zilizokuwa zikishuka kwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, mpaka yeye Bwana Mtume alipowabainishia. Mwenyezi Mungu anasema katika sura ya 3 aya ya 61, anasema faman hajjaka fihi faqul ta'alau nad'u abna'ana wa abna'akum wa nisa'ana wa nisa'akum wa anfusana wa anfusakum thumma nabtahil linaj'al la'nata Allahi 'ala al-kadhibin. Iangalie hii aya kwa umakini. Abna'u ni neno la Kiarabu lenye daraja ya wingi, jamu taksir, watoto, idadi yake ianzie tatu. Wanisaa, wanawake, idadi yake neno hili linataka kuanzia tatu. Anfus, nafsi, na idadi pia katika neno hili limebeba kuanzia tatu. Lakini hebu muangalie Bwana Mtume alitenda vipi kwenye aya hii. Taala unadu abnaana, Bwana Mtume alichukua watoto wawili tu, na watoto hao ni wajukuu zake Al-Hasan wal Hussein alayhima salam. Na Bwana Mtume anasema katika riwaya zilizopokelewa, Al-Hasan wal Huseinu sayyida shababi ahli aljanna, Al-Hasan wal Huseinu imamani qama au qaada. Bwana Mtume alichukua hao wawili tu, ili hali tamshi lilivyokuja lilihitaji idadi ianzie tatu, lakini Bwana Mtume alichukua idadi kuanzia mbili, yani muthanna. Wanisaa, na idadi pia ilitakiwa ianzie tatu, lakini Bwana Mtume alimchukua mwanamke mmoja tu ambaye ni binti yake Fatima Zahra alaiha salam. Na Bwana Mtume alisema kuhusu binti yake Fatimatu bid'atun minni faman ahabbaha faqad ahabbani waman adhaha faqad adhani. Kisha kwenye neno anfus, Bwana Mtume akamchukua Amirul Mu'minina Ali bin Abi Talib karramallahu wajhahu sharif, ambapo Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam alimzungumza katika vita ya Khandaq alipopigana na yule Abdiwud, akaweza kumuua, akasema leo Uislamu wote umepigana na ukafiri wote. Yaani Imamu Ali alayhi salamu alipewa jina la Uislamu. Sasa hapa utataka utumie Kiarabu chako kwamba taala unadu abnaana. Kwa hiyo Mtume aliita watoto kuanzia watatu na kuendelea. Alichukua wale wake wawili, kisha akachukua na watoto wengine kwa masahaba wengine. Hapo utakuwa umeshindwa kutambua tafsiri ya Qur'anul Karim. Qur'ani haitafsiriwi kama ambavyo unaona imeandikwa.
Naam, kuna wakati matamshi yatajitabikisha kama yalivyokuja, lakini kuna wakati matamshi hayawezi kujitabikisha kama yalivyokuja, na ushahidi ni hii aya tukufu ambapo twaona utabikishaji wake kwa Bwana Mtume umekwenda tofauti na matamshi yalivyokuja, na wanachuoni wote wamepokea hivyo. Au katika neno Bwana Mtume alipofunuliwa na Mwenyezi Mungu akaambiwa, qul la as'alukum alayhi ajra illa almawaddata fil qurba, waambie mimi sikutakeni ujira isipokuwa mapenzi kwa hawa watu wangu wa karibu. Tafsiri inakuja alqurba ni watu wa karibu. Sasa ukitaka kusema alqurba watu wa karibu, kwa maana na maswahaba wengine, utakuwa umekosea. Kwa sababu gani? Kwanza ujiulize, Mtume alikuwa akiwaambia akina nani? Ni hao maswahaba ndio walikuwa wakiambiwa maneno haya. Kwa maana hiyo, hawa maswahaba walikuwa wakiwajua watu wa karibu zaidi ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Hivi ndio Qur'an unaweza kuifasiri kupitia matendo ya Bwana Mtume na kupitia kauli za Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, na hapo ndo utaweza kutambua sasa fadhila na matukufu ya Ahlul Bait alayhi salatu wassalam kwa undani, na mizani yake utaiona ni nzito kuliko matukufu na fadhila za maswahaba wengine. Na hapo pia kupitia matendo ya Bwana Mtume na kauli zake utaweza kujua idadi ya Ahlul Bait alayhi salatu wassalam, kama ilivyokuja innama yuridu Allahu liyudhhiba ankum rijsa ahlal baiti wa yutahhirakum tathhira. Kwa mtiririko wa aya hii utaona kumeanza kuelezewa wakeze Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, lakini nini Mtume alitenda na nini alisema katika mapokezi sahihi kuhusu aya hii? Narudia tena, hauwezi ukapata tafsiri na hauwezi kujua fadhila na matukufu ya Ahlul Bait kama kazi yako wewe ni kuitafsiri Qur'an kupitia hisia zako na akili zako na Kiarabu ulichojifunza siku mbili tatu, ukajiona tayari wewe ni mjuzi, waweza kupita katika mapito ya Qur'ani. La, kuna elimu ya ziada unatakiwa uisome ili uweze kuifasiri Qur'anul Karim. Kwa hiyo Ahlul Bait matukufu yao na fadhila zao zinazidi maswahaba wengine wa Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam.